My name is Brita Masalethulini.
Ninaitwa Brita Masalethulini. Mimi ni mtangazaji wa redio na mshindi wa zamani wa urembo wa Zimbabwe mwaka 1999. Na sasa ninataka ujue mji wangu Harare.
Of Harare.
Ni mji wa vijana. Mmoja kati ya watu watatu miongoni mwa wakazi wake milioni 1.6 wako chini ya umri wa miaka 20.
The youth of Harare right now are a very vibrant generation.
Vijana wa Harare kwa sasa ni kizazi kilichochangamka, ni wabunifu na wanajituma. Unawapata wakifanya vitu vingi vinavyowasaidia kujiendeleza.
That are helping to propel them forward.
Mijadala ni kiini cha maisha ya kila siku mjini Harare. Vijana wanajadili viwango vya juu vya ukosefu wa ajira na mpango mpya wa nchi kujenga upya uchumi baada ya Rais Mugabe. Baada ya kazi, Brita huzuru mitaa ya Harare. Majengo ya kisasa yamechanganyikana na ya kihistoria ya tangu enzi za ukoloni. Ni wakati sasa wa kununua bidhaa.
Now this is the fun part of my city.
Hii ndiyo sehemu ya mji wangu inayofurahisha. Unaweza kununua bidhaa hata kwa $5, kwa $1 au 2. Bei nzuri iliyoje!
What a wonderful bargain.
Na sasa Brita anaelekea sokoni kunakouzwa vitu vya aina mbalimbali, vikiwemo samani maarufu za bustani na nguo.
This particular bird is actually called a guinea fowl.
Ndege huyu anaitwa kanga au hanga kwa Kishona. Wanachukua viazi vyenye michoro yake kisha wanatumia kuchora vitambaa wakitumia rangi mbalimbali kama mbinu iliyotumika hapa ya tie and dye.
It's a tie and dye one. Just look at this amazing,
Tazama sanaa hii, inapendeza.
beautiful craftsmanship.
Brita anapata pia alama ya utambulisho wa taifa imechongwa kwenye jiwe.
If you travel to one of our heritage sites, which is the
Ukizuru urithi wetu wa Great Zimbabwe ambayo ndiko taifa letu lilitoa jina lake, utakuta ndege hawa wako huko na tunajivunia.
At our heritage site, and we're very proud of them.
Kuna vibanda vya vyakula kila mahali mjini humu. Maadamu Brita amemaliza shughuli za ununuzi, ni wakati wa mlo wa jioni. Muda wa familia na marafiki kukutana. Jua linapozama, Brita anaelekea katika mkahawa wake anaupenda. Anakipenda chakula maalum cha hapa kiitwacho sadza, kinachotokana na unga wa mahindi kwa mabonzo, kitoweo cha nyama. Baada ya mlo wa jioni, Brita anaelekea kupata burudani ya usiku mjini Harare. Burudani ya muziki ni maarufu sana miongoni mwa vijana. Baada ya kazi ngumu za mchana, vijana wataalamu hujiburudisha hapa. Tabasamu nyusoni ni ishara wanafaharikia mji wao Harare.
So, that was my
Naam, huo ndio mji wangu Harare. Vitu vingi vya kuona, kufanya na kupenda. Furahia mji wangu Harare.
City of Harare.